Hii hapa ya CCM ina kurasa 303. Katika ilani yao nafikiri ukurasa wa 84 au 85, sikumbuki vizuri, sikushika hata kurasa, lakini wanazungumza kwamba wakishapata madaraka madini yetu watayaweka rahani. Wanatumia neno watayaweka dhamana. Maana yake madini haya yatatafutwa mtu wa kutoka nje, anakabidhiwa madini yote, anaanza kuchimba, ati ni dhamana ya wao kuendesha nchi. Kasomeni kwenye ilani yao. Kama wapo viongozi wa ilani hiyo hapa, nendeni mkasome. Wameula wachuya eh? Itigi oye! Wewe uchukue madini yote ukabidhi watu fulani, ndiyo dhamana, ati ndiyo dhamana ya kuongoza nchi, ati ndiyo dhamana ambayo wataitumia kutengeneza ijui barabara. Tunaingia kwenye utumwa. Sisi tunazungumza hapa, mali yote itakayokuwa inakusanywa kama ni ya madini ni ya Watanzania wote. Tutauza kwa bei ya wakati huo, na ndiyo maana tuliwabana hata wale wengine mpaka wakaingia kwenye mazungumzo kwamba faida tunagawana nusu kwa nusu. Tumeruhusu hata watu wa kawaida wakachimbe dhahabu yao, na ndiyo maana tumefungua maduka Tanzania nzima ya dhahabu. Ndiyo maana Tanzanite tukaizungushia ukuta. Ndiyo maana wakina Laizer wamekuwa mabilionea wa Tanzania wa kawaida. Hilo ndio lengo letu na hiyo ndio Tanzania tunayoitaka. Njia ya kushinda haya yanayopangwa kwa ajili ya nchi yetu, kuwekewa dhamana. Wataweka dhamana ya madini, kesho yake wataweka dhamana ya wanyama wetu na mbuga zetu. Ninafahamu tuliahidi kwamba lengo letu ni kuhakikisha hii barabara ya kutoka Mokiwa Itigi kwamba mpaka Ruangwa ikaunganishe na Chunya kule na Makongorosi itengeneze kwa lami, si ndio? Ahadi ile iko pale pale. Zilitangazwa tenda hapa. Tenda zilipotangazwa zilikuwa za kifisadi, gharama ikawa kubwa kuliko wanavyoita engineers estimate. Ule mradi ukawa umefutwa kwa ajili ya kutangazwa upya. Nataka niwaeleze ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, lakini ahadi yetu ya kutengeneza barabara iko pale pale. Na wakati tukijipanga hivyo, palikuwa na kipande cha kilomita 85 kati ya Chaya kwenda Tabora. Tulimaliza kilomita hizi za mwanzo, lakini Chaya Nyaua ilikuwa bado kilomita 85. Tukasema ili Itigi iweze kuunganika vizuri na mikoa mingine, tusibakize vipande. Tulianza na kipande kile, tumetumia bilioni 117 na mkandarasi anaendelea kumalizia, zimebaki kama kilomita 25. Sasa zamu imeshafika ya Itigi kwenda Makongorosi. Kule Makongorosi kilomita 50 kwa wale ambao wametoka Chunya. Tulianzia Mbeya kwenda Chunya, tukatoka Chunya kwenda Makongorosi. Sasa tunatoka Makongorosi kuja huku. Huku nako tutatangaza tenda vizuri, process zinaendelea. Na nataka niwaahidi ndugu zangu wa Itigi, nataka niwaahidi ndugu zangu wa Itigi, tutaanzia hapa Itigi kwenda hivi. Kwa hiyo tutaweka makandarasi wengi kama tulivyoweka makandarasi kwenye barabara ya Tabora Kwenda Mpanda yenye jumla ya kilomita 359. Kwa hiyo hii nayo tutaichafua kwa lami, wala msiwe na wasiwasi ndugu zangu. Na ahadi yangu ya mjini ilikuwa kilomita 8, sasa nitatengeneza kilomita 10. Mkae hapa kuanzia leo, sisi tukiondoka, mchague baadhi ya barabara hapa zitakazotosha kwenye kilomita 10.
Ndio mheshimiwa. Ndio Mheshimiwa Rais.
Tangaza tenda mwezi huu.
Ndio mheshimiwa.
Pesa usiulize, mimi nitatoa pesa kwa ajili ya kutengeneza barabara hizi za mjini. Itigi oye! Kwa hiyo mjulishe Chief Executive wa TANROADS, mjulishe na waziri wa ujenzi, tunaanza mara moja, wala tusichelewe.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Na hii wala sio hongo, mimi bado ni rais, kwa hiyo natoa maagizo. Tangaza tenda ya barabara za mjini Itigi kilomita 10 zitengenezwe kwa kiwango cha lami.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Haya, Itigi oye!